Unapofanyiwa ukombozi, kama kuna dhambi yoyote ulikuwa unaifanya, ujue kabisa kipigo ulichopigwa ni kwa sababu shetani aliingia kupitia dhambi. Kwa hiyo ukifanyiwa ukombozi, kama dhambi yoyote ilikuwa inakutesa, acha haraka. Usipoacha watakunyanyasa, maana wana mlango wa kupitia. Tukipiga tu toka toka, wanaondoka, wanaishi kwa sababu ni watumishi wa Mungu. Wanaenda huko, wakirudi wanakuta mbona kuna mlango umefunguliwa, iko njia, wanarudi tena kwa sababu wamepata njia yao. Njia ya shetani ni dhambi. Kwa ukifanya mambo ya ukombozi, funga milango yote ya dhambi. Unaijua dhambi iko ndani yako, funga, usiruhusu dhambi, la sivyo kila siku atakupiga mwaliwali kama ngoma. Piga za tumboni, za kifuani, za miguuni, za kichwani, ngumi kwa kwenda mbele. Yaani unashangaa wewe kila siku unatembea tu una mashida shida, kwa nini? Dhambi. Hebu tusome hapa, tusome hapa Yohana 5:11 hadi 15.
Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi 15.
Anasemaje hapo?
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende.
ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro
Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro uende ni nani?
uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani,
Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua kuwa ni nani.
maana Yesu alikuwa amejitenga, sababu kulikuwa na watu wengi mahali pale.
Maana Yesu alikuwa amefanyaje? Amejitenga kwa sababu kulikuwa na watu wengi mahali pale.
Wengi. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia,
Asikiza hapo kwa makini. Baada ya hapo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia,
angalia, umekuwa mzima,
angalia umekuwa mzima, alafu usitende dhambi tena.
usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Lisije likakupata jambo baya zaidi.
Amina.
Unasikia? Huyu ni kisa cha yule mtu aliyekuwa mgonjwa miaka 38 analala kwenye godoro. Kulikuwepo na birika pale, malaika anashuka akitibua birika. Aliyekuwa kwanza kujitupa kwenye ile birika alikuwa anaponywa, lakini yeye kwa sababu ni mgonjwa sana, kila birika likitibuliwa anatokea mwingine, yeye hawezi kuinuka kwa sababu ni mgonjwa sana kwenye godoro. Wale ambao walikuwa wagonjwa kidogo wanarusha haraka, wanarusha haraka, yeye anashindwa sababu ni mgonjwa. Yaani amelala pale akisema kuja niamke, akianza kuinuka mtu mwingine katokea. Kumbe alikuwa anasubiri muujiza wa Yesu. Yesu alikuja kufuta sasa, hamtakuwa mnajitumbukiza kwenye birika hili tena. Mimi ndimi uzima na huo ufufuo. Akamkuta pale akamwambia, unataka kuwa mzima? Akasema, Bwana, sina mtu wa kunitupa. Yaani unavyoniona hivi nimekesha. Unaona jamii ya wagonjwa wote hawa. Yaani hawa wanaumwa kidogo, mimi naumwa sana, ndio maana siwezi hata kujitupa kwenye birika. Nilimuona malaika wako kweli alikuwa anashuka natibua maji, lakini nashindwa kujichovya humo. Akamwambia, sasa nataka huo mzima, sina mtu wa kunitupa. Ndio mimi nimekuja sasa nikutupe kwenye birika yangu, ni damu ya Yesu, upone sasa hivi. Uko tayari? Akamwambia, jitwike godoro lako nenda. Yule alikuwa anaumwa miaka 38 akajitwika godoro akaondoka. Tafsiri yake nini? Kwamba alikuwa hana uwezo. Umesikia alikuwa hana nini? Uwezo wa kufanyaje? Wa kufanyaje? Wa kuinuka pale. Matatizo yamemlaza chini, lakini baadaye matatizo yaliyomlaza chini yeye akayatwisha matatizo, akawa na nguvu ya kuyatupa matatizo. Halo, piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Alipoponywa akaanza kushangilia. Sasa kipindi hicho Yesu hakutaka kujifunua haraka haraka. Watu wamekusanyika kwenye sinagogi wa kutosha, wenye dhambi walikuwa pale, na yule kijana akaenda kujichanganya hapo na yeye amekaa hapo. Yesu katika kutembea kwake anapita pale, Isa alikusudia aende pale, maana tayari alikuwa anaenda kutenda dhambi. Yesu akaenda haraka akataka kumrudisha. Kama hivi siku ya leo, siku zote tunapokuwa tunahubiri, Kuna wakati mwingine anaenda kupotea kabisa, lakini Yesu anatuma neno lake, anamgeuza, anamrudisha kwake ili asije akapata baya zaidi. Akamkuta amejichanganya na vijana wengine na watu wengine, akamtokea akasema, wewe angalia. Maana Biblia inasema alikuwa hajafunuliwa bado, na alikuwa yeye mwenyewe hajui aliyemponya, na watu walikuwa bado, maana alikuwa bado hajajifunua katika watu. Wewe angalia, umepona, usitende dhambi tena. Angalia, umekombolewa na ugonjwa uliokulaza miaka 38. Umekombolewa. Mimi Yesu nimekukomboa. Umesikia? Usitende dhambi tena, kwa kuwa isije kupata baya zaidi na lile la kwanza. Umesikia? Tusitiane moyo. Dhambi ni mlango wa shetani. Ikiwa umekombolewa mahali fulani, wewe ukarudi kwenye dhambi, uwe na uhakika unaandaa mabaya kuliko ya kwanza. Unanisikia? Unaandaa nini? Yaani yoyote ambaye anajua kabisa amekombolewa kwenye hatua mbaya kubwa ya tatizo kubwa, ukatenda dhambi, tusitiane moyo, tusipige makofi na kigelegele hapo. Nakwambia ukweli, unatengeneza baya zaidi la kwanza. Likija hilo ndio litakulaza kabisa, ndio utakiri yote. Mungu nisamehe, nimefanya 1 2 3, nisamehe. Yesu akamwambia, angalia, usitende dhambi tena. Angalia, usitende dhambi tena. Umekombolewa na hali ya ugonjwa wako, usitende dhambi tena, isije likakupata baya zaidi ya lile la kwanza. Ndivyo ilivyo hata leo, ukikombolewa, ili matatizo sianze kurudi tena, mabaya sirudi zaidi tena kwako. Usifanye dhambi tena baada ya huo ukombozi. Makofi hayapigwi hapo. Mwambie lako, usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Hii ndio shida ambayo inatokea watu wanapokombolewa. Anarudi pale pale alipotoka. Kama alikuwa ni mbea, anazidisha zaidi ya pale. Alikuwa ni muongo, yani hapo ndio anaongeza uongo. Lakini ametoka kukombolewa. Yaani atakaa siku nzima asimuongelee mtu, hiyo hapana. Na makanisa leo ukiona kanisa linakufa watu wanasabatika, ujue ni maneno. Yaani hicho ndio chanzo cha kanisa kusabatika. Yaani sumu ambayo shetani anatumia kwenye makanisa ya sasa. Unashangaa huyu amefarakana, huyu amefarakana, huyu amefarakana, hawaongei. Kwa nini? Ujue kabisa kuwepo na kikao cha kutetana. Ni dhambi kubwa sana hiyo. Ukikombolewa ukiwa hivyo, jiandae na baya kubwa zaidi ya hiyo. Usiruhusu dhambi tena, mtu wa Mungu. Yesu akasema, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Na wewe mtu wa lango la uzima, angalia umekuwa mzima. Angalia Yesu amekuinua kuliko kwanza, umepandishwa juu. Angalia usitende dhambi tena, wasije akakufunga zaidi ya hapo walipokufunga.